Mtazamaji kutoka jijini Dar es Salaam, leo niko hapa katika hospitali ya CCBRT. Pamoja na mambo mengine, mradi wa elimu ya juu katika mageuzi ya kiuchumi yani HEET umeweza kufanya vingi, lakini kwa leo tuseme kongole sana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha hata furaha ya hawa watu ambao leo wameenda kupata miguu ya bandia kurudi na kuona mwanga katika kurudisha maisha yao ya kawaida. Mimi naitwa Tatiana Celestine.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Tuko hapa hospitali ya CCBRT kwa ajili ya wanafunzi wetu wanne ambao kimsingi chuo kupitia mradi wa HEET kimefanya mchakato wa kuwapatia miguu bandia. Hao wanafunzi wanne wako katika makundi makubwa mawili. Kuna mwanafunzi mmoja ambaye hana miguu yote miwili na wale watatu hawana mguu mmoja mmoja. Msingi kwamba ni hawa wanne tu kwa sababu katika chuo chetu ni hawa wanafunzi wanne tu ni wanafunzi ambao walipata ajali siku za nyuma, wengine walipata ajali wakiwa wadogo, wengine kuna mwingine alipata ajali akiwa form 6, umeona. Kwa hiyo wakawa kwa bahati mbaya wamepoteza mguu mmoja au yote miwili. Vyuo vikuu vilipata mkopo kupitia mkopo wa Benki ya Dunia kwamba ili kuleta mageuzi kwenye elimu ya juu. Lakini pamoja na hayo mageuzi, pamoja na kujenga majengo, pamoja na ile mitaala yetu kuirekebisha iendane na soko la dunia, pamoja na mambo yote, lakini huu mkopo sasa haujaacha kwamba wale watu ambao wenye mahitaji maalum nao wazingatiwe. Kwa hiyo sasa, ili kuwafanya hawa wanafunzi waweze kujifunza vizuri, waweze kutokuwa na changamoto ya kutembea hapa na pale chuoni, kuwa na miguu yote miwili ni kitu muhimu sana kwa sababu inarahisisha pia. Kwa hiyo sasa, ili waweze kujifunza vizuri na kwa amani, ilionelewa kwamba waweze kupata ile miguu bandia, kwa sababu lengo mojawapo la mradi wa HEET ni kwamba wanafunzi waweze kujifunza kwa ufanisi. Kwa hiyo ili aweze kujifunza kwa ufanisi, lazima sasa zile movements zirahisishwe, na zitarahisishwa kwa kutumia hiyo miguu bandia. Hatua ya kwanza kabisa tulikuja nao hapa hospitali CCBRT, tukafanya consultation, wakapata vipimo, kila mmoja wao akapata vipimo. Walipopata vipimo basi wakaona kwamba je, ni kwa kiasi gani sasa huyu mguu ulivunjika au mguu ulikatwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo wakawa wamepima wakajua kwamba huyu anatakiwa mguu wa aina hii, huyu anatakiwa labda saizi hii. Kwa hiyo zoezi la kwanza lilikuwa ni hilo, na walipopimwa sasa wakapewa bandage ili kuweza kurekebisha ile miguu ikae vizuri, ile sehemu ambayo imebakia. Ni wameshanunua material na wametengeneza sasa hiyo miguu, na sasa wanafunzi wetu wameshaanza kufanya mazoezi ya kutembea. Wapo wanafanya mazoezi ya kutembea ili kuweza sasa kujua namna ya kutembelea mguu bandia. Kwa kweli ninashukuru sana uongozi wa chuo kwa sababu mimi ni chombo tu na ni mtu tu kama watu wengine, ni watumishi, ni mtumishi kama watumishi wengine, lakini ninashukuru uongozi wa chuo kwa kunipa hili jukumu, na pia ninaushukuru uongozi wa chuo kwa kuwa tayari, kwa sababu mimi kama mimi nisingeweza, lakini kuna baraka za wale viongozi wetu kwamba bwana endelea. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana, na pia kwa kweli waendelee hivi hivi kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum, kwa sababu nao sasa ni binadamu, wanahitaji furaha, wanahitaji kutembea. Mimi kauli yangu kwa jamii ya Watanzania ambao wana watoto ambao wana mahitaji maalum, Wasiwafiche na wasiweze kuzima ndoto zao, kwamba wawalete vyuoni. Chuo chetu cha SUA ni mahali salama kabisa na ni mahali ambapo kuna miundombinu rafiki na pia kuna mazingira rafiki kwa wale wanafunzi na hata wafanyakazi wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba anapata mazingira salama, mazingira rafiki ya kuweza kutimiza ndoto zake.
Mimi naishi na ulemavu wa miguu. Ulemavu huu nilipata baada ya kuugua ugonjwa wa gangrene, ikakatwa miguu yote miwili. Ugonjwa wa gangrene ni ugonjwa tu unaotokea. Ni sehemu moja ya mwili unakuwa umekufa. Damu inaanzia kukauka kuanzia chini na kupanda juu. Kule ambako itakapokauka inakuwa inabadilika rangi na kuwa nyeusi, yani inakuwa kama vile inaunguzwa. Wenyewe hauambukizi wala hausababishwi na kitu chochote. Ugonjwa huu nimeupata nikiwa mdogo, nikiwa na umri wa miaka 5, mwaka 2005. Nilianza kutumia wheelchair, nimetumia wheelchair hadi shule primary, sekondari vyote nimesoma nikiwa na wheelchair. Jamii kwa ujumla kwa upande mwingine watu wengine walikuwepo wako karibu na mimi, lakini wengine walikuwepo wapo kwa kunitenga, yani ile hali ya kuninyanyapaa, kuona kwamba ni kitu cha ajabu kwao. Hapo mwanzo nilikuwa nahitaji msaada wa kusukumwa kwenye wheelchair mpaka nione mtu akipita, nimwombe msaada nisukume niweze kufika mahali popote. Muda mwingine wanaweza wakakataa kukusukuma, yani wanakuwepo ile hiyo hali wameshaichoka. Hii hapa imenipa furaha kubwa sana kwangu, kwani naweza kufika sehemu yoyote mimi mwenyewe bila kuhitaji msaada wowote. Naweza nikafika darasani, naweza nikaenda sokoni, naweza nikaenda yani sehemu yoyote ile ninayotaka. Darasani nafika comfortable pasipokuwa na shida yoyote. Kwa chuo changu, kwa huu ufadhili wa miguu, ninashukuru sana. Pia na kiomba kiwe na moyo huo huo wa kuwasaidia wengine ambao watakuja ili wasio wanakata tamaa.
Walikuja kwa tatizo la kuhitaji miguu ya au tunaweza kusema viungo au vifaa tiba vyenyewe ya, na kutegemeana na level ya miguu ambao walikuwa wanahitaji. Wengine wamekata chini ya goti, wengine juu ya goti. Kwa hiyo hawa walikuja kwa lengo haswa la wapate miguu ambayo itawasaidia katika shughuli zao za kila siku, na kutegemea ni wanafunzi itawasaidia katika nyakati zao na masomo yao wanapokuwa vyuoni. Maendeleo ni mazuri sana, maendeleo ni mazuri sana na wanaendelea vizuri na wametushangaza tuseme kwa kiufupi, kwa sababu tulitegemea watachukua muda kidogo kulingana na level za miguu ambao walipokatwa, lakini ukiangalia so far maendeleo ni mazuri mno. Napenda kuwaasa waeke juhudi zaidi katika kuwekeza katika kuwasaidia watu wenye uhitaji huu, kwa sababu ni mkubwa, na hasa ningeshauri tu pia sio kwa katika jumuiya pale wanafunzi, hata kama wataweza kufanya outreach au outreach za kwenda kuwatafuta wenye uhitaji wa maeneo yale pale maeneo ya chuo, au hata wanafamilia na wanajamii ya wanafunzi wale, kuona ambao wapo wenye uhitaji tuje tuwapatie huduma, maana huduma zipo na zinapatikana na katika ubora wa hali ya juu.
Baada ya wanafunzi kuwekewa miguu ya bandia, haina maana kwamba watakuwa wamekamilika kwa asilimia zote kama mtu mwingine ambavyo hana viungo vya bandia. Kwa hiyo nilikuwa nashauri kwamba chuo kiweze kutoa uangalizi wa karibu kwa ajili ya hawa watoto ili waweze kufanya vizuri, na pia kama inawezekana kuhusu accommodation wapate sehemu ambayo kidogo inafikika kiurahisi wanapoenda kwenye maeneo ya madarasa labda. Na pia hata kwenye room za kulala accommodation, angalau room ambazo zina privacy, kwa sababu baada ya mishughuliko yake ya kutwa nzima atahitaji kuvua huo mguu na kuufanyia usafi, kwa hiyo anahitaji privacy zaidi.
Kupitia ofisi yangu, kwanza nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea mradi wa HEET katika chuo chetu cha Sokoine cha Kilimo. Pia nishukuru management kwa kuweza kupitia mradi huu wa HEET kuwasaidia wanafunzi wetu kupata miguu ya bandia.
Niseme shukrani sana kwa wale wote ambao wameshiriki kikamilifu katika kuwasaidia wanafunzi hawa kurudisha tena furaha yao na kuweza kujumuika na jamii katika kufanya shughuli zao za kawaida. Mimi kutokea hapa CCBRT pamoja na mpiga picha wangu Nicholas Roman. Jina langu ni Tatiana Celestine. Nitaendelea kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinatokea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.